Lakini moja kati ya majukumu makubwa ya serikali kwenye ulipaji wa mishahara ya wafanyakazi, jukumu hili linaendelea kutekelezwa vizuri. Wafanyakazi wetu wanalipwa mishahara kabla ya tarehe 25 ya kila mwezi. Yaani hivi ninavyozungumza, mishahara ya mwezi wa sita imelipwa kwa bili ya bilioni 630 na imelipwa tarehe 23 ya mwezi wa sita. Kwa hiyo hakuna ucheleweshaji wa mishahara kwa wafanyakazi, mambo yanakwenda vizuri. Lakini pamoja na kulipa mishahara, serikali pia imetekeleza ahadi yake. Kama mtakumbuka kwenye bajeti yetu mpya tulisema kwamba serikali mwaka huu imeamua kwenye zile halmashauri ambazo mapato yake si makubwa au zile ambazo haziko kwenye daraja A, madiwani waanze kulipwa malipo yao moja kwa moja kutoka hazina. Serikali imeanza kutekeleza jukumu hili na madiwani katika mwezi huu wa Julai wamelipwa bilioni 1.8. Madiwani wale wa kawaida wanalipwa 350,000 kwa kila diwani na wenye viti wao wanalipwa 400,000. Jukumu hili linaendelea kufanyika na utekelezaji wa jambo hili unafanyika. Na labda niwaeleze ndugu zangu, faida ya hili jambo ni kwamba baadhi ya halmashauri kutokana na uwezo wa ukusanyaji wake wa mapato kuwa chini, zilikuwa zinashindwa kuwalipa hawa madiwani. Kwa baadhi yao walikuwa ama wanakopwa, unakuta wana miezi miwili mitatu hawajalipwa. Sasa kumekuwa na hiki kilio, na madiwani wanafanya kazi kubwa sana kule kwenye kata kusimamia maendeleo na masuala mbalimbali ya kiutawala. Sasa serikali ikaona jukumu hilo ni muhimu ikalipokea. Kwa hiyo kwa zile halmashauri ambazo ukusanyaji wake wa mapato sio mkubwa, jukumu hilo limechukuliwa na serikali na tayari utekelezaji wake umeanza.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.